Finally, maneno yangu niliyozungumza yamejipa na yamefanyika. Nakumbuka nikifuatilia story ya Bruce, nikiuliza what happened to Bruce, where is Bruce? Nikiuliza Team Sarai, kina Sabrina wakiniambia Bruce amewekwa mahali pazuri, amewekwa mahali pazuri, anapatiwa chakula. But I knew Bruce was not okay. Nikapitia katika kampeni wa Sonko. Wachaneni na ule mwendawazimu, kuna Sonko na makampena wengi, sitaki kuwataja majina. Akaenda akazungumza na Bruce, akajua what was happening. Bruce alikuwa anateseka. Bruce akawa anatumiwa pesa, anaitisha credit, anatumiwa nini na nini na nini. Bruce akawa anateseka. Nikaingia katika group ya Komboa Sarai Komboa Mombasa. Nikauliza Team Sarai, mulimpeleka wapi Bruce? Mnaona zile story zote zilikuwa zinafanyika. Niliwaambia Sarai anamtumia Bruce kama bait na mkaona kama ni mchezo. Nendeni chini katika video zangu mkaangalie. Na it has happened. Mnafaa muelewe kitu kimoja, watu wa Kenya na watu wa Mombasa. We cannot allow people to break the law and justify it with politics. Days are gone where Kenyans need to be hurted, the law need to be broken. Why? Because of politics. Days are gone to sit around and watch what happened to Ezel Katana happening to someone else. What the county government of Mombasa did to Bruce, it was wrong. It was wrong. But right now, Sarai is sitting at the edge of the seat, is SG of the county. Let me tell you who Sarai is. Sarai is a coward. Sarai is a leaping dog who can go around sniffing meat, akishatupiwa anakaa anatulia na anakalia mkia. That is what Sarai is. Now if you think I'm wrong, ask Mohamed Ali, ask anyone, will tell you how Sarai is. Sisi 2022 tukikampenia UDA tukiwa huku, Sarai was playing to lose. And I saw Sarai sitting on that seat, nikajua Sarai, he knows that is not taking UDA in Mombasa anywhere. Mohamed Ali, Selina and other campaigners fought so hard to make sure Sarai kiti kimechukuliwa hapa cha UDA. Sarai did nothing. Sarai was already in the table with Alpha to give Abdulswamad the seat. Sarai alikuwa shakula dili kitambo. Na hiyo tunajua na tunaingiana. Mohamed Ali knows about it. Tukashindwa tukiwa huku katika polling station twalinda kura za UDA, Sarai alikuwa nyumbani akikula. And we lost. We lost because of Sarai. Because alijua alikuwa anafanya nini. Wakiwa na kina Tony Jaramba and whatever. Now this is what I'm telling you. Bruce alikuwa anatumiwa kama bait. Abdulswamad alikuwa yuko tayari kulipa Bruce 5 million achane na hii kesi. Sarai went on akamwambia Bruce, usikubali kuchukua pesa, pigania haki yako. Akapigania haki because Sarai was buying time to dump Bruce to have a bargaining for Abdulswamad. Wakamweka ndani ya nyumba, wakamwachilia, wakawa wanamnyima chakula, akateseka, wame withdraw security, wamemdump pale Mombasa Law Courts. Why? Kwa sababu anajua Bruce ata feel vulnerable, atajiona hayuko safe, atamwomba Abdulswamad msamaha. Kuna kitu kimoja mwafaa muelewe Mombasa. Whatever goes on in Mombasa, whatever happens in Mombasa, there is only one cartel and one party. Those are the people who controls everything. And every cartel who is doing business in Mombasa has to go through one cartel. Na hivyo ndo iko. Na Sarai, whatever Sarai does in Mombasa has to go through this one cartel and this one family. Wao ndo wana call the shot on Sarai. The good thing, they don't call shot on Mohamed Ali. So Sarai akaplace Bruce as a bait. Alikuwa anataka kuzima ile kesi ya Abdulswamad kwa sababu Sarai, Abdulswamad wote ni kitu kimoja. Umenielewa? And that is why nyinyi mnafikiria kama kuna UDA kuna broad based. Hakuna. Right now Alpha anafanya vile anaweza Sarai akuwe governor 2027. Sarai akisha kuwa governor 2027 ataweka kura za Coast Region zote kwa basket moja for Ali Hassan Joho to use those votes in 2032 to be a president, because that is a dream, is dreaming that he'll be a president of Kenya someday. He will never. And I pray to God that Ali Hassan Joho will never make it to the presidency because he has no capacity of leading even flies, leave alone human. So hiyo ndio ngoma iko sahi. Alpha is on the seat collecting the votes of Mombasa to make Sarai the governor. After making Sarai the governor, Sarai will be here selling the narrative of Ali Hassan Joho to become a president in 2032. So kwa hiyo narrative yote, he had to dump Bruce.
Because hata kama Abdulswamad saizi amewanyima kina Alpha tenda, wamekosana, wamefanya nini, Abdulswamad ameamua aibe akiweka kwa mfuko yake, ampatii tena Alpha. Ni mtu wao end of the day. Na kuna ile mtu wetu syndrome. They need to save Abdulswamad bad name comes 2027. Now you know very well Sarai comes to this. Sarai has no priorities. Sarai has no stand. He has nothing to believe in. And someone like that will compromise each and everyone to get what they want. Sarai is on top of the table. Amemtupa Bruce pale. Bruce amebidi aombe msamaha kwa Abdulswamad na amefanyiwa kitendo cha unyama. Let me tell you, hata kama Mama Nasimu alitukanwa, I don't care. She is not the first lady to be insulted. That is the line of politics. Mtoto wake aliingia kwa politics. Na kutukanwa Mama Nasim, hakuna mtu hajawahi tukanwa Kenya. Raila ashawahi zikwa kama mgomba ukaitwa Raila. Ruto ametukanwa huku kote. Hakuna mahali Ruto amesodomize watu, ameua tu watu, lakini hajasodomize mtu. Hakuna siku Raila alishika watu kwa sababu wamemzika kama mgomba, wakaenda akawasodomize. What the county government of Mombasa did was wrong. And we need to call it, it is wrong. Days are gone where Kenyans are going to be humiliated by politicians justifying the matusi. Bruce alitukana, alikuwa anafaa ashikwe aweke ndani. Campaigners walitumiwa, wengine wamepatiwa job county, expectorate, sijui expectorate. Walikuwa ndani ya nyumba wakicoordinate vile Bruce atachukuliwa naende akafanyiwa hivyo vituko. Ni wanawake ambao wanafanya siasa. Mlimuona ule mwanamke ambaye anajifanyanga mwendawazimu ambaye sahii anaambiwa sijui ana kibuyu mimba. Alienda akapatiwa 200,000. Yeye mwenyewe aliniambia, nimemrekodi hapa, I have the record. Alienda akapatiwa pesa na mamake Abdulswamad 200,000 za kudefend nani? Abdulswamad. Kwa media. Zile vituko zote alikuwa akifanyia, but they know that he was wrong. Alikuwa anatafuta tu Abdulswamad aonekane hajafanya, but we all know there is a rabbit hole somewhere which need to be sealed. We cannot say kwa sababu Bruce alitukana, we cannot say Bruce alifanya makosa. Hatuwezi sema kwa sababu ni siasa, what was done by Bruce was right. It was not right. Watu wanajiita sijui wako huku. Mimi I will always stand by what is wrong and what is right. What was done by through Bruce was right, was wrong. And one day, one day very soon, I'm going to make sure that Bruce get justice. Sitaki kujua ni stone gani nita stumble, ni nini nitafanya, but Bruce is the son of the soil. And whatever happened to Bruce was wrong. Team Sarai, munaweza fanya vile munafanya, but we know what you did. Mulikuwa mnaonekana Shanzu Law Courts, ilikuwa ni PR. Mlikuwa mnatafuta vile mtazima kesi mkijua bosi wenu atapokea pesa kutoka kwa governor. That is what happens. Now let me tell you something about Mama Zamzam you don't understand. Madam Zamzam anaweza portray kwa kiongozi, anaweza kuwa na different kutokana na women rep wengine. Amefanya kazi kushinda watu wengine, but ana wrong something wrong. Madam Zamzam ana tabia ya whining. She has hii tabia yake ya kuwhine. Na she wants to be validated by everyone. She wants to be this good angel. Yeye ni pamba nyeupe. Kitu understand Madam Zamzam, hakuna siku uta please watu katika hii dunia 100% wote. Wewe si Mungu, lazima una makosa yako. Na everyone who calls out your name, you look for someone to validate you. When I used to talk to Madam Zamzam, akitukana na kina Mishimboko, halo Batuli, salamu alaikum wa salamu. Umeona kina Mishimboko hawanionei vizuri, wananitukana na kina bwanangu, kina Abdulswamad wanashinda huku akitukana mabwana zangu, akifanya nini? Akimaliza hiyo anakutumia shilingi 5,000 kwa simu. Akisha kutumia 5,000 kwa simu, ukiwa ni mjinga danda head, if you are gone to hire, utaingia kwa TikTok kama vile ule msichana anafanya, anatukana watu wote sababu ya Madam Zamzam. Hiyo ndio tabia Madam Zamzam anatumia. Mshaiona mtu blogger yote akitukana mtu kwa sababu ya Mishi Mboko? Kwa sababu Mishi Mboko, she does not care. She knows she's a bad leader and she cannot change that. Na ndio maana uone akiwa huko whine. Madam Zamzam, you need to stop whining. You are supposed to whine when you are in the bedroom. When you are outside the bedroom, you need to stop whining. Bruce is where he is today kwa sababu alikuwa anatumiwa na kampi ya Sarai na kampi ya Madam Zamzam. Madam Zamzam, today whatever Bruce is getting on her way, it is solely your fault. Wewe unajiita mama mzazi, unatuonesha watoto wako kwa TikTok, ila hali wewe unatumia watoto wa watu kudrive narrative. Ni uzuri gani unataka, Madam Zamzam? Eh? Wewe unajua umeweka bwanako anachukua payslip na control ofisi yako. Kusemwa na counterparts wengine, lakini lazima usemwe. Hii story ya kushinda umetumia watu pesa waendelee kukudrive narrative ambayo unaumiza watoto wa watu, Madam Zamzam. There was a time, oh, unamjua MP wa Kisauni, MP wa Kisauni Batuli atakuumiza. I know what he does.
Na I'm not here to be intimidated. So whatever happened to Bruce, it is Madam Zamzam.